Maelfu ya Wakenya walifurika katika bustani ya Mama Ngina, kaunti ya Mombasa leo kusherehekea siku ya utalii duniani. Umati huo ulitumbuizwa kwa mziki na shamra shamra nyinginezo. Aidha, anavyoripoti mwanahabari wetu Kevin Mutai, watalii walitembelea mbuga ya wanyama ya Mlima Elgon magharibi mwa nchi kuwatazama wanyama na hata kuburudika kwa pamoja kuadhimisha siku hii.
Ni umati wa watu hii leo katika bustani ya Mama Ngina hapa Mombasa walikuwa wakisherehekea siku ya kimataifa ya utalii. Walitumbuizwa kwa nyimbo na mbwembwe za kila aina. Kulikuwa na mapochopocho, hususan mapishi ya kipwani na hata mashindano ya baiskeli.
Katika siku ya leo ya World Tourism Day, nataka kusema kuwa Mombasa iko tayari kupokea tourists local na international. Kwa sababu ya kufanya hivyo ndio tutaweza kugenerate good revenue base ya kaunti yetu ya Mombasa.
Ni mara ya kwanza umati wa aina hii kushuhudiwa tangu kuwekwa kwa masharti ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 nchini. Aidha, hanjam hizi zilifanywa wakati serikali imepiga marufuku mikusanyiko ya watu wengi. Wasimamizi wa shughuli hii wanasema maadhimisho haya ni muhimu katika juhudi za kufufua sekta ya utalii ambayo ilipata pigo kutokana na janga la korona. Kwa upande wake, Gavana Hassan Joho alitumia fursa hiyo kurusha ndoano ya siasa.
Who said somebody from Mombasa like myself cannot be the president of the Republic of Kenya? Nani amesema hivyo? Nani amesema siwezi kukaa kwa national table and negotiate on your behalf? Nani amesema hivyo? My friend, we are not called 001 for nothing. Let me tell you, sisi sio 001 for nothing, and we will show the world what we are made of.
Na huko Trans Nzoia, siku iliadhimishwa kwa njia ya kipekee. Watalii walimiminika katika mbuga ya wanyama ya Mlima Elgon, bila shaka kufurahia mandhari iliyopendeza. Walijionea wanyama aina tofauti wakiwemo ndovu na nyani, mbali na maporomoko ya maji.
Everybody goes to Mombasa, everybody goes to the Mara, but they can also come here. So we decided to take this trip to Mount Elgon as a virgin trip for us to explore, for us to be able to sell to our clients, to sell to the world out there, that there is something worth coming for in Trans Nzoia County.
Wadau katika sekta ya utalii wanasema watalii wa humu nchini na hata wa kigeni wanatarajiwa kuongezeka hivi karibuni, huku wakiwa na wingi wa matumaini kwamba serikali itaondoa masharti yaliyomo ikiwemo kafyu.
We want to assemble together as members of hotels, come up with packages and build up the circuit, what we are calling the Western Circuit.
Kevin Mutai, NTV Mombasa.